Muungano wa Tanganyika na Zanzibar unatakiwa kuvunjwa haraka sana. Kwenye posti zangu nyingi sana, watu wengi ambao wanakomenti matusi, watu ambao wanakomenti ujinga, watu ambao wanaonesha kwamba hawajali na kifo kilichotokea Tanzania wala kiwaumizi, wengi ni wa Zanzibar. Unakuta wengi wamejitandia, yani wamekaa kizanzibari Zanzibari. Yani hawa watu wanaonesha kabisa wao haiwahusu, yani hawajali, hawana uchungu. Mimi nawaambiaga watu siku zote, huu uhusiano wa Zanzibar na Tanganyika wanaofaidika nao ni Zanzibar, Tanganyika hawafaidiki. Mwisho wa siku wanapata hasara. Hakuna faida Tanganyika wanapata. Huu uhusiano inabidi uvunjwe haraka sana. Uvunjwe haraka sana. Kwa sababu wa Zanzibar kwenye vichwa vyao hawakagi wanajiweka kama watu wa Tanganyika ni ndugu zao. Yaani wanakuwa wanajiona kama vile wanalazimishwa kujiunganisha nao. Na kwa nini sasa Tanganyika wanang'ang'ania Zanzibar? Kwa nini wanang'ang'ania Zanzibar? Yaani watu wa Zanzibar kabisa hawana mapenzi yoyote yale na watu wa Tanganyika. Yaani waga wanaonaga ni nchi nyingine kabisa. Yaani kusema kweli, huu uhusiano unabidi uvunjwe. Uvunjwe kabisa. Na kibaya Mzanzibari akuwe rais Zanzibar, akuwe na rais huku Tanganyika. Tanganyika ina shida kubwa sana. Huu uhusiano unatakiwa upambaniwe na uvunjwe. Tena kwa amani kabisa. Kwa amani, tena kuepusha vitu vingi sana huko mbele. Kwa sababu vita vya ukabila ni vibaya sana. Huu uhusiano unatakiwa uvunjwe kabla hakujatokea fujo yote ile mbaya sana. Kwa amani kabisa uhusiano uvunjwe.